Sehemu ambayo tunahusika na tiba za kisunna ambazo tiba hizi ni muhimu sana. Tunafanya visomo mbalimbali na hata baadhi ya nchi tuliweka na branchi zetu baadhi kwa ajili ya kuwasogelea watu kwa karibu. Kwa mfano hapa nina dawa ya madonda ya tumbo, na dawa za uvimbe nimeletewa, dawa ni nyingi, lakini pia na dawa ya arthritis. Sawa, hii hapa ni arthritis, mifupa ikiwa inasumbua. Hii ni fibroids, mauvimbe hayo. Hii ni ulcers, lakini pia na visomo vinaendelea. Alhamdulillah, nchi ya Uingereza na nchi ya Kenya tuliweza kupata mabranchi na bado huduma zinaendelea alhamdulillah. Kwa muda kidogo kutokamana na uendeshaji Uingereza tulizuia kidogo kwa muda. Kwa muda tulizuia kidogo ile branchi. Hivi sasa mtu atakayehitaji dawa yoyote inshallah khairi anatupigia huku Tanzania moja kwa moja. Lakini kwa kuboresha zaidi na kuweka huduma iwe vizuri na iwe tamu zaidi, hivi sasa pia kwa nchi jirani ya Kenya, Mombasa Mwangi Samaki, alhamdulillah huduma pale imefanya vizuri. Mara zote tukifika twafikia pale, alhamdulillah twafanya visomo, lakini pia tukiondoka pale tunakuachieni dawa. Na atadhar, tunataka udhuru mdogo kwa hizi siku chache hizi, kama karibia mwaka mzima au dawa mmepatapata kwa shida, mara mkienda pale hazipo, hazijafika, hazipo, hazijafika, hazipo, hazijafika. Sasa hatupendi tukakuchosheni mpaka baadhi wanaamua kuagiza huku, lakini pia mtu wa Mombasa akipata, mwingine wa Malindi analalamika yeye hapati, kwake hajaekewa, lakini mwingine wa Nairobi pia naye anaona bora aagize huku huku. Sasa tupo kwenye maboresho, pengine tunatafuta usafiri wa kwetu pengine. Kwa hiyo kwa hivi sasa ili kuepusha kausumbufu kidogo, sasa hivi tunakifungia kwa muda mchache tu kituo hiki cha Mombasa, tunakifungia kwa muda mchache tu kwa ajili ya kuweka maboresho. Lakini ukifika zile zilizobaki ukichukua fabiha wa neema zitakusaidia. Lakini tuna kama wiki mbili tatu, unaweza ukaenda ukauliza dawa pale, inshallah utapata. Lakini sasa hivi hatutumi chochote kwanza kwa hivi sasa mpaka tuweke maboresho hayo. Aidha pengine tutaka kuiweka ofisi karibu zaidi, au aidha tunataka kuiboresha zaidi, lakini tunataka huduma ziwe endelevu, zisiwe zenye kukatika katika. Tunashukuru alhamdulillah, ndugu yetu aliyokuwepo pale alikuhudumieni vizuri sana, alikuhudumieni vizuri sana, na hivi sasa pia yupo katika mikakati kuboresha, tuko pamoja naye. Kwa hivi sasa kwa dharura tumestopisha kwa muda usiojulikana, lakini kwa sababu tunakupendeni, tutaweka kiasi ambacho kila mtu huduma itamfikia. Delivery kwa pale pale atapata vile vile, ila kwa sasa hivi atakayepata klipu hii amjulishe na mwenziwe kwamba hivi sasa inshallah tutapata huduma zetu moja kwa moja Tanzania kwa Sheikh. Utapiga namba hizi WhatsApp. Utapiga we mtu wa Kenya kwa WhatsApp namba hizi, namba hizi unavyoziona hizi, utatupigia namba A, na tumekuwekea namba nyingi sana hizi, piga kwa WhatsApp, na namba B pia vile vile, zote hizi piga kwa WhatsApp. Tamam. Lakini pia na namba C vile vile piga kwa WhatsApp, zote hizi utatupata. Una nguvu piga kawaida, lakini pia namba D piga kwa WhatsApp vile vile utatupata. Zile za mwanzo zilizokuwa zinaendesha huduma za Safaricom kwa hivi sasa usizipige mpaka tukuruhusu. Tukikuruhusu zitaendelea zile zile, au tutaziboresha zaidi, tutakueleza. Lakini hivi sasa nafikiri nishatoa mazungumzo hayo, tupo katika kuboresha ili mpate vitu kwa ukisasa zaidi. Takiwa hivi sasa tutengeneze mazingira, wewe ukiwa nyumbani kwako Mombasa ufikiwe na huduma hii kwa urahisi, na pengine tunataka tukuwekee na huduma ya visomo kabisa, kwa sababu tulishafungua senta za dua kule, na pengine Sheikh Othman anataka kwenda Ili nikaweke na kile huduma ya visomo kabisa. Ninaamini itawasaidia watu wengi, kwa sababu wengine hawawezi kuja Tanzania na wagonjwa ni wengi kabisa katika nchi hiyo. Lakini kwa sasa hivi inshallah, unachohitaji chochote, kisomo, dawa, hebu nipigie moja kwa moja. Kwa muda nimeifunga kidogo ofisi, nimeifunga kwa muda, na siku nitakapoifungua nitakuambieni. Kwa hiyo naomba hayo myazingatie na msaidie kupeleka katika magrupu kuambizana, inshallah kheri. Haijafungwa moja kwa moja na itakuwa ni dhulma kama nitafungua sijakuambieni. Alhamdulillah. Lakini tunashukuru watu ambao mmesikiliza wito huu. Tunashukuru waliokuwa wakiendesha huduma, Mungu awalipe kila la kheri. Wamefanya kwa uaminifu wa hali ya juu sana, uaminifu mkubwa sana, tena muombe dua sana, na bado watafanya vitu vikubwa kuliko hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikutakieni Ijumaa karimu. Bado nataka kusema tu tuombeeni Mungu, tuombeeni Mungu. Bado tupo katika maombolezo ya shekhe letu Sheikh Qahtani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaze pahala pema peponi. Na taarifa ambazo zilikuja badala yake, Sheikh Qahtani maiti yake ilikuwa ina tabasamu kubwa sana. Maiti yake ilionekana ikitabasamu na meno yametoka na macho, mpaka wakoshaji wanasema pengine hajafa huyu mtu. Kwa hiyo ni bishara nzuri sana ya Sheikh Qahtani. Lakini pia sambamba na hilo, rafiki yake mpenzi Sheikh Haidar alienda kumzika, lakini Sheikh Haidar naye akapatwa na kufiwa naye papo hapo. Amefiwa na mtu wake wa karibu na kijana wake na mtoto wake. Bado wote familia mbili hizi tunachukua fursa hizi kuwaombea Mungu Allah awape subira na awape malipo yaliyokuwa mema kabisa. Na baada ya kuyasema hayo, zingatia namba ambazo zinapita katika simu. Watu wa Kenya sasa endeleeni kuagiza amana zenu huku, halafu baada ya hapo tutaelezana kwa kula kitu. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.